Maji Mengi, hongera kwa mchezo. Mchezo umekamilika, mmeshinda bao 1-0, bao umefunga wewe. Kwanza unazungumziaje hali ya mchezo kwa ujumla?
Mechi kama ulivyoona, mechi ilikuwa ngumu sana, mechi ilikuwa tafu, ila tulijiandaa na mwalimu alivyotuelekeza tumefanya, tupata ushindi.
Na wakati unafunga bao ulikuwa na wakati gani mgumu na wakati gani mzuri pia?
Kipindi nimepewa mpira afu nilikuwa na lasiwa na beki. Kwa nimetumia na leo za ziada nimefunga goli.
Sawa. Na bao lako la ngapi toka ujiunge na Ruvu katika dirisha dogo?
Hili bao langu la kwanza.
Unazungumziaje kupata bao la kwanza katika mchezo kadhaa ambao umeicheza ukiwa na Ruvu Shooting?
Kwanza nimefurahi kwanza nimepata bao la kwanza katika Premier League na nilikuwa na Ruvu Shooting. Pili nimefurahi kuipatia point 3 timu yangu na Mungu akijalia nitazidi kufunga. So hili tu.
Unahitaji combination gani katika kikosi chako cha Ruvu kuweza kuscore kila mechi labda?
Combination ndio ile ile tu anaopanga mwalimu ndio hivyo hivyo basi tapambana na nitafunga.
Umetoka Coast ambako ulikuwa uchezi dakika zote 90. Unakuja huku unacheza dakika 90. Ila maana gani katika kari yako ya mpira wa miguu?
Mimi ni kijana bado kijana mdogo, nilikuwa nahitaji kupata nafasi ya kucheza. Sasa ndio maana nimetoka Coast, nimekuja huku kwa sababu najua napata nafasi ya kucheza. Kama hivi napata nafasi ya kucheza nacheza, nashukuru Mungu.
Sawa, na unazungumziaje msimu huu wa timu 16, unakuwa na ushindani gani ndani ya dimba?
Msimu mgumu sana. Tofauti na misimu mingine ambayo iliyopita. Hii ni msimu ni mgumu, lakini tuendelea kupambana, tupate kujitoa tulipokuwepo, tupate kuja juu zaidi.
Asante mwanangu.
Asante sana.
Mzee wa Mikito Nunu.